Kuna vitu lazima uvielewe kwenye maisha. Usije ukasubiria Mungu akuletee chakula akuwekee mdomoni. Kuna sehemu yako ya kufanya. Haleluya. Mnamfahamu wakati Yesu amefika pale kwa Lazaro, Lazaro amekufa, ana siku 4, ananuka. Yesu akasema liondoeni jiwe. Kwa lugha rahisi, kile ambacho unaweza kufanya fanya, alafu mimi nitafanya kile ambacho huwezi. Kufufua huwezi, hiyo ni kazi yangu, lakini hadi kuondoa jiwe nikusaidie. Yaani hayo nayo wakaliondoa jiwe, alafu akaanza kuomba. Yesu, leo ombi lako lisikilize, anasema hivi, Baba, najua unanisikia, ila kwa ajili ya hao walioko hapa. Yaani naongea yote haya maana kuna majamaa yako hapa hayaelewi. Kwa ajili yao ndio ninaongea. Alafu alipomaliza akasema, Lazaro njoo huku nje. Ni inahitaji nguvu ya kiungu kufufua kitu kilichokufa. Lakini haihitaji nguvu ya kiungu kufungua sanda. Jamaa bakia tu wameangalia, wanamuona maiti huko. Yaani mtu kafufuka, anahangaika kutembea, maana amefungwa sanda, wametoa macho. Mpaka Yesu anawaambia tena, mfungueni sanda. Ni mawazo yangu tu kwamba huenda watu wanawaza ufungue alafu uingie wewe. Mbona tusubirie oda ya Yesu kwanza? Fanya sehemu yako.